Na karibu Teachkrest. Leo tunataka tujifunze kuhusu akisami. Kwa Kiingereza ni fractions, yeah. Part of something. Akisami. Moja kwa pili huitwa nusu. Kwa mfano una chungwa ukilikata katikati uwe na vipande viwili itakuwa ni nusu. Ukiwa na moja kwa tatu itaitwa theluthi. A third, theluthi. Ikiwa ni moja kwa nne huitwa robo, quarter. Moja kwa tano, a fifth, huitwa humusi. Wengine wanaweza kuiandika au homes. Kuna lomofoni pale. Fifth. Moja kwa sita huitwa sudusi, a sixth. Moja kwa saba huitwa subui, a seventh. Thumni. Moja kwa tisa huitwa tusui, a ninth. Na moja kwa kumi itaitwa ushuru. Shuri au ukumi, a tenth. Kwa mfano hapa tuna tano kwa tisa itaitwaje? Utasema ni tusui tano. Robo mbili na kadhalika na kadhalika. Mwanangu ameamka, wacha niwaachie hapa, ndio wakati mwingine nakuwa na wako Beke Robo. Kwa heri.